Mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Alan Mwaigaga, ameitaka serikali kutosifia makusanyo yanayotokana na makosa ya usalama barabarani na badala yake ameshauri kutolewa elimu kwa madereva na wadau wa usalama barabarani ili kuepuka ajali. Akizungumza na waandishi wa habari siku moja baada ya kilele cha maadhimisho ya usalama barabarani, Mwaigaga maarufu kwa jina la Mwaji amesema kuwa njia pekee ya kupunguza faini na tozo na kuwepo kwa ajali barabarani ni kutolewa kwa elimu kwa wadau na watumiaji wa barabara.
Katika swala la tozo, ile ni tozo.
Mazima nani?
Sasa sisi hatutaki kuitoza, tunataka tutoe sana elimu.
Madereva watii
Madereva watii sheria kwa kufundishwa elimu, wakubali kufundishwa.
ili wasikamatwe.
Na sisi pia tutatumia elimu hiyo tozo sana kuwaelimisha wapate elimu, tupunguze kabisa isite kuita mabilioni. Mbeya tuseme watu wameelimika, wametii sheria, usalama barabarani umeimarika, watu wako na amani, wanasukuma mambo yao, na nyinyi Uyole mnaweza kuhadisia.
Bila ajali inawezekana.
Kama alisema katiba, kama alivyosema katibu, yani tuseme tu Mbeya bila ajali inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana vizuri tu. Kwa mfano hapo alivyosema katibu, ukiangalia malori pale, nyinyi wenyewe mashahidi, Jumapili kesho mkifika watu wanaendesha biashara barabarani. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mashahidi mtapata nafasi, mmetusaidia mara kadhaa kwenye barabara, ndio maana nawapongeza sana. Barabara kutoka pipeline mpaka hapa ilikuwa barabara mbaya, lakini leo inatengenezwa.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya ambaye pia ni ofisa wa usalama barabarani wa polisi mkoa wa Mbeya, Leopard Fungo, ametolea ufafanuzi utatuzi wa msongamano wa barabarani kuwa ni kuwepo kwa barabara mbadala zitakazopunguza msongamano.
Unajua swala la bajaji au swala la pikipiki hilo tumeliongelea, ni tatizo la barabara. Hata Dar es Salaam tulikuwa tunapambana nalo hilo, lakini tulikaa Ubungo Plaza mwaka 2008, tulikaa pale tukapropose, tukasema kwamba lazima pawe na barabara mbadala. Kama nilivyosema kwamba hii barabara ipo moja ina sevu nchi karibu 7 kusini mwa Afrika. Kwa hivyo tungeomba, na kwa vile hata jana tulitoa ombi hilo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelichukua hilo kwamba barabara zingine mbadala zitatengenezwa na kukamilishwa ili hizi bajaji ziweze kuelekezwa kwamba zipite sehemu hizo, na kwamba wakati huo sasa barabara mbadala zikitengamaa, hapo kweli kwamba tutakayemwona anakiuka na kuja kwenye barabara kuu atachukulia hatua kali sana.
Ya amejibiwa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Pwani, Bi Josephine Plotas, ameelezea sababu kubwa ya kupungua kwa ajali za barabarani mkoa wa Pwani imetokana na kutolewa kwa elimu na doria mara kwa mara katika kupunguza ajali za barabarani.
Kweli ajali zimepungua kwa asilimia kubwa. Zimepungua kwa vipi? Kwanza, barabara zimekuwa zimekarabatiwa. Kulikuwa kuna mawimbi, yani uzito wa magari ulikuwa hauendani na uzito na barabara, kwa hiyo kuna mabonde. Pili, uendeshaji mbovu wa madereva, mzigo unakuwa ni mkubwa, lazima gari barabara iharibike. Lakini na sisi kamati ya usalama barabarani ikishirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, tumekuwa tukitoa elimu kwa madereva wote na watumiaji wa barabara wote kwamba waendeshe kwa utaratibu, na tumekuwa tukifanya doria za usiku na mchana ili kuzuia ajali, na tumefanikiwa. Sasa hivi pwani sio pwani ya zamani. Nafikiri nyie nyote mtakuwa ni mashahidi. Ajali zimepungua na tunataka kuzimaliza kabisa, hasa barabara itakapokuwa imeshajengwa, kwa sababu sasa hivi watajenga barabara njia 6 mpaka Chalinze. Tunaamini kwamba tatizo la barabara litakuwa limekwisha na ajali zitakuwa zimepungua. Pia reli itakuwa inafanya kazi, kwa maana kwamba kutakuwa na standard gauge, kutakuwa na reli yenyewe ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo mizigo mingi itakuwa inatumia reli.
Mwalingo Kisemba ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya, amezungumzia tatizo la kukithiri kwa ajali katika barabara kuu ya Tanzania na Zambia ni kutokana na ongezeko la magari na baadhi ya watu kufanyia biashara karibu na barabara.
Mimi naitwa Mwalingo Kisemba, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbeya. Kimsingi ni shukuru juhudi za serikali, hasa maadhimisho ya jana ya usalama barabarani. Kwa nianze na kamati ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake mzee wangu Mwaji Mwaigaga. Nishukuru sana pamoja na wenzake kutoka mbali, lakini kimsingi shughuli zenyewe ni kwa ajili ya usalama, na hicho ndio kilio cha watu kwamba kila mtu afanye shughuli zake pakiwa na usalama. Na kwa sababu mkoa wa Mbeya au jiji la Mbeya magari yameongezeka, nadhani ujumbe wa jana ulitosha kabisa kujua kila mtu nafasi yake angefanya nini, kama ambavyo imesemwa jana kwamba kuna watu wanafanya biashara barabarani, kuna watu wana vilabu karibu na barabara, na yote ni hatari kwa maisha ya binadamu.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa Joseph Mwesango iliyosoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.